Majina naitwa Gedion Ogweno, mchezaji wa Migori Youth kutoka South Nyanza. Nilianza career yangu ya mpira nikiwa class 2 hapo ndo nilianza kucheza ball, lakini kitambo tukiwa wadogo tulikuwa tunacheza mpira ya makaratasi nini kujienjoy tu, but vile nilifika class 5 hapo ndo nikaanza kujigundua. Kwanza nilikuwa nacheza ndani. Kuna wakati tulikuja game hapo Migori Stadium na timu ya coach fulani alikuwa anaitwa David Odhiambo. Sasa ni coach wa Migori Academy, coach wa under 12 na under 15. Saa venye tulikuja friendly nao tukacheza, tuliwakazia. After hapo ndo coach Odhiambo akatutoa hapo akatuleta Academy ya Migori Youth. Sio nikiwa class 5 hapo. Wakati nilimaliza class 8 ndo nikapata Migori Youth wakanisaidia kutafuta shule. Nikaenda Chebuyusi High School penye nilicheza na nikaendelea na ball. Lakini venye nilifika huko sikuwa nacheza, nilikuwa nashika goal sasa. Ndo nikang'ang'ana nayo, nikang'ang'ana. Venye hiyo mwaka ya kwanza ya form 1 holiday fulani tukacheza Copa Coca-Cola place, tulifika nationals na timu ya Nyanza na nikakuwa selected under kuchezea national team under 17. So tulikuwa tuna represent Coca-Cola company yenyewe but under the name of Harambee Stars. Hiyo ilikuwa under 17. Tukacheza, ilikuwa South Africa. Tukacheza tukarudi. Nikaendelea na mpira, nikamaliza form 4 Chebuyusi High School. After form 4 nilirudi nyumbani, tukaendelea na mpira. Alafu director Aziz ndo alini approach akaniambia kuna shule fulani Nairobi inaitwa Zetech University, nafaa kwenda niendeleze masomo yangu kidogo. Saa nikapata scholarship huko penye bado nasoma hadi saa hii. Saa hii niko semester ya pili, niko karibu kumaliza. Nafanya mass communication. But pia mi hubalance zote na mpira pia. Sasa hii pia niko nacheza NSL, Migori Youth, tuko NSL na tunang'ang'ana tu na mpira tu vizuri tu. Na ningetaka kujulisha watu kuhusu ugonjwa wa corona. Ni ugonjwa yenye most of the Kenyans wana joke about it, but ni kitu serious. Ni kitu yenye na spread very fast, na venye tunaona kwa net pia tunaona inaua watu haraka. So mi ningependa tu kuambia Wakenya wenzangu that tukae tu nyumbani, tukue safe na tukumbuke pia kuosha mkono, tusanitize. Kuna life after corona kwa wachezaji. Si lazima uende ucheze saa hii. After corona imeisha tutacheza, tujienjoy, turudi kwa uwanja. But for now, let's keep safe na to avoid places ziko crowded.